Lenu, mmetengeneza michoro, mmetafuta wadhamini wahisani na wafadhili kwa ajili ya kuweza kuanza kujenga eneo. Mkichelewa mnaweza mkakuta eneo limepangiwa mipango mingine. Nawaomba sana niwape ushirikiano huo. Nawaomba sana kwenye vikao vyenu mjadili haraka sana jinsi ya matumizi ya hizo heka 13 mlizozichukua. Lakini kama haitoshi, niwaombe hili jambo la umiliki wa ardhi, tunaweza tukaona heka 13 ni nyingi, lakini kwa maendeleo ya shule mimi naona heka 13 ni ndogo. Tuwe na shule ya sekondari, lakini pia tufikirie kuwa ama na chuo kikuu ama chuo cha ufundi ambacho watoto wetu tunaowafundisha wakifika sekondari, wakimaliza watoke na ujuzi ili waweze kujiajiri. Tunaona jinsi ya shida ya ajira zilivyokuwa, lakini akitoka na ufundi na ujuzi wake akaenda maeneo mengine akajiajiri mwenyewe, italeta tija sana na italeta sifa kubwa sana kwa ajili ya shule yetu ya Mikocheni Islamic. Kwa hiyo niwaombe hapo kwenye hizo heka 13, basi ikibidi kwa uwezo wa Allah tuweze kuona mtajitahidi vipi kuongeza. Mimi na nyinyi tutashirikiana kwa sababu jambo hili liko kwenye mkoa wetu wa Pwani, na sisi wengi wetu hapa ni watu wa mkoa huo wa Pwani. Ndugu yangu Haji, unajua hilo na wewe ni miongoni mwa viongozi wa mkoa wa Pwani.
Shule yetu pia imekuwa na ushirikiano na ujirani mwema wa shule mbalimbali, ambapo mara nyingi hutembeleana kujifunza vitu vipya kutoka kwao na wao kujifunza kutoka kwetu. Hii imetuwezesha kufanya vizuri hata katika shule yetu ya msingi. Wanafunzi wetu huwa tunapowatoa hapa, wakifika kule wanafanya vizuri, wanakuwa wawakilishi na wamekuwa wakifanya vizuri mpaka hata darasa la 7. Nadhani matokeo yetu mwaka huu, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ufaulu wetu ni mzuri.
Tunatoa matunda mazuri, lakini watoto wanapohitimu darasa la saba, ile cream ambayo tunaitengeneza inapotea. Wametulia kilio chao kwamba angalau na sisi tujisogeze kidogo mbele tupate hata angalau na shule ya sekondari.